Ambaye sitataja jina, alikuwa amepewa CS. Ati Gachagua alikuwa amepewa ma CS mandate, ma CS wa Mount Kenya kila mwezi wanamtumia 300,000 kwa akaunti yake. Every month. Every CS 300,000 kwa akaunti yake. Niambie, Mount Kenya kulikuwa na ma CS wangapi? Tunataka wale viongozi ambao wanajua mwananchi wa kawaida anakula nini, amelala wapi, kuna kazi, hakuna kazi, tunafanya aje kazi zikuje? Mr. Speaker, nikimalizia, niliambia hapa Ruto jana na nitarudia na ifikie government yetu ya Kenya. Jambo la kwanza nilisema mimi kama nitafurahia niseme Ruto tosha, ahakikishe zile industry zote zimeanguka, makampuni aweke pesa, vijana waandikwe kazi, vijana wale wamesoma wapate kazi, makampuni zote Kenya mzima ziamushwe, vijana wapate kazi. Namba 2, nikasema lazima serikali yetu ya Kenya ikuwe na mandate kwa wasichana wetu wale ambao wanasoma na wamama wetu wanaendanga period, wanakuwa na uchungu, wanatumia mattress. Na mimi nimeshuhudia, Mr. Speaker, kuna watu wamekuja kwangu wako na shida. Kwanza nikienda kule nyumbani, saa hii hata nataka kuogopa kwenda nyumbani. Nikifika hivi wasichana zaidi ya 100 wamefika, wanataka hizo sodo. Lazima serikali yetu iweke ni nini wanafanya kuhakikisha kila shule ya boarding kuna hizo masodo. Wasichana wakienda period wanatumia hizo masodo. Sio ya kwamba wasichana wetu wanaenda period wanatumia hizo mattress, wengine wanadanganywa na vijana wanapewa mimba. Mimi niliambia chifu wa nyumbani, nikikumbana na kesi ya mimba msichana na imekuja kwa hiyo ofisi yako na umekula hongo, wewe na huyo mzazi nitawafunga. Mimi ni kiongozi, Mr. Speaker, kule nyumbani, na mimi ni kiongozi hatari. Chifu akiniona lazima ajue kuna mtu ameingia. Na sicheki na chifu mimi. Mimi chifu napitia tu kufuta kazi. Mimi niko na upinzani yangu na taka kidogo chifu nimepeleka nyumbani.
Kweli.
Kama nilipeleka principal, chifu ni nani?
Ulipeleka?
Principal alienda nyumbani.
Class
Na Mlungu Primary Secondary School alienda. Alijaribu kusema I'm standard 3 drop out, sijui nini, alienda nyumbani. So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi kama kiongozi najitambua kwa uongozi wangu. And Mr. Speaker, hawa wananchi saa hii unaona hapa wote, kila mtu ako na shida mbalimbali.
Mingi sana.
Kuna mwenye amefungiwa nyumba, kuna mwenye hajakula lunch, kuna mwenye ameacha nyumba kama anajua iko sawa na akirudi kafuli itakuwa.
Tena ile ya wai.
So hawa wananchi ukiona hapa wako na huzuni. Kama wewe ni kiongozi na umewekwa pale juu, lazima uangalie hawa Wakenya wanatembea namna gani. Ndio tunasema mtu kama Babu Owino akipata kiti kubwa, lazima watu watajua kuna kiongozi mahali fulani. Tunaelewana wananchi? Na nyinyi ndio mtapatia viongozi backup. Kama saa hii kiongozi akikuja kukutumia vibaya, mwambie hapana. 50 itakulisha miaka 10. Huwezi? Mimi niliambia Mr. Speaker watu wangu wa kule nyumbani, naendanga huko nikawaambia mambo ni mawili. Wewe mimi nikikuja hapa niambie mtoto amefukuzwa shule, nikiwa na 1,000 niende kwa shule nilipe, sikupei kwa mkono, naenda kwa shule nalipa. Kitabu naenda nanunua na kupea. Lakini ukitaka tungojee nikupee 100, utangoja mpaka kesho. Hivyo ndio Ruto alinunua kura zetu na ndio anatuhangaisha saa hii. Final. Kesho nasikia ati kuna protest, ati maandamano. Unaandamania juu ya nini?
Wasijaribu.
Mimi nataka kuomba Gen Z nikiwa hapa Jacaranda, Mr. Speaker, na sio ya kwamba nikiongea hivi ati nimejiunga na serikali. Mimi niko upinzani. Naambia Gen Z, Ruto amejaribu kuleta face mpya, wale walikuwa wanapinga yamewaweka hapa. Mupatie Ruto mwaka moja, hawa masiasa ambao wamechaguliwa muwapee mwaka moja, wasipohudumu mzuri andamaneni miaka 10. Lakini kwa saa hii Wenye wanaenda kukula kiapo kesho, mwapee nafasi wafanye kazi. Na tunajua, tunaamini ya kwamba wale watu wamewekwa hapo mbele wanaenda kukula Biblia kesho ni wachapa kazi. Oparanya ni mchoyo kwa kupea pesa, lakini mchapa kazi, atachapa kazi. Na Mr. Speaker, watu wa Azimio walijikaranga, na mimi sitaogopa kuongea. Kwa sababu gani walijikaranga? Ruto mmoja ndiye alisema aliingia kwa serikali kama treasury haina kitu. Na ukumbuke Ruto ameongoza mwaka mmoja kwa hiyo treasury. Amepora yote akapea mtu wa Azimio. Hiyo ni bao handball Raila amepewa na ajui. Penalty. Raila amejifunga on goal.
Ngoja wacha malize kwanza. Maliza Nuru.
Baba Raila Odinga mimi namwambia ni baba yangu wa kiroho kisiasa, amenimenda kisiasa, lakini amejifunga on goal. Huwezi pewa jikoni yenye haina sufuria, haina moto, haina kuni, haina kila kitu, ati ni wewe na meko peke yake. Utafanyia nini? 2027 Ruto ndiye atakuja naye kusema niliwapea treasurer, nikawapea energy, nikawapea nini, nikawapea nini, walishindwa. But mimi nataka niambie wale wamepewa viti, all the best, na mkifanya hizo kazi mkumbuke hii bunge ya Jacaranda tunataka yetu, tunataka yetu. Baba, umekimbiza ng'ombe ukashika, tunataka hii bunge ukate nyama yetu ulete hapa kwa hii bunge, ama wewe mwenyewe ukuje utuaddress kwa hii bunge ya Jacaranda hapa. Unakujanga hapo wakati wa kampeni, panga mkutano ukuje utuongeleshe sisi kama wananchi wa bunge la Jacaranda. Hiyo hakuna option. Na nikiongea hivyo msiseme napinga baba, simupingi, na muita akuja invest hapa Jacaranda, atuletee choo tatu ya kubeba. Tukikupata ukikunya kunya ovyo ovyo, kiboko. Unaenda kwa hiyo choo 10 bob, tunaweka mahali itatusaidia baadaye. So thank you Mr. Speaker. Nimefinish.